Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nitakuleteni uradi huu kutoka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa an Abi Hurairata, hadithi imetoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Qala, amesema qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ati marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahr. Mtume Muhammad anasema man qala subhanallahi wa bihamdihi, mtu yoyote atakayesema subhanallahi wa bihamdi mi'ati marra, ukasoma mi'ata marra, ukasoma hii mara 100, subhanallahi wa bihamdi ukasoma mara 100 hiyo, basi huttat hatayahu, atafutiwa makosa yake au atafutiwa madhambi yake mtu huyo, wa in kanat mithla zabadil bahr, hata kama mtu huyo madhambi yake yanalingana sawa na mapovu ya baharini. Ukisoma subhanallahi wa bihamdi, ukisoma hiyo mara 100 tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako, hata kama madhambi yako hayo yanalingana wingi wake sawa na mchanga wa baharini au sawa na mapovu ya baharini. Usiache kusoma uradi huu kila wakati mara 100 tu, muda wowote, ili Mwenyezi Mungu apate kufutia madhambi yako. Hizi ndo fadhila ambazo zinapatikana katika YouTube channel yetu, na Mwenyezi Mungu akikujalia kheri, endelea kufuatilia darasa hizi mbalimbali kwa sababu zina faida nyingi sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.